Habari gani mtazamaji wa Nashon TV, kama tunavyojua, kama ilivyo ada, kama ilivyo kama kawaida, tunakuletea tetesi za usajili ndani ya vikosi mbalimbali vya hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini leo tuna habari kubwa kuhusiana na klabu ya Yanga kukamilisha dili la kumsajili aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama. Hii bana imekuwa ni habari kubwa ambayo inazidi kuumiza vichwa, ambapo Ahmed Ally jana pale alienda Insta Live na kuweza kushare na mashabiki au wapenzi wa soka kwamba kwa sasa hivi wawe wavumilivu tu, ambapo sakata lake la Chama litajulikana Jumatatu, ambapo Jumatatu ni leo. Tunakuja kuletea taarifa ya Simba. Chama bana yuko kwao Zambia kwa ajili ya mapumziko baada ya kumaliza msimu na Simba. Lakini kwa taarifa zinazovuma kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ni kwamba Chama hajasaini mkataba wowote na Simba, na tetesi zetu zinatuambia kwamba Chama tayari amesaini mkataba mpya na Yanga, kandarasi ya mwaka mmoja amesaini Yanga, ambapo sasa kienda Yanga atakutana kama watu kina Pacome, kina Aziz Ki na kina Prince Dube. Unaona nafasi ya Chama katika klabu ya Yanga itaenda kuleta matumaini gani au itaenda kuleta mabadiliko gani katika klabu hiyo? Kwa hiyo Chama bana, leo tujaribu kuwasiliana naye, bahati mbaya zaidi hakuweza kuongea na sisi, ila alitukatia simu. Alikata simu kwamba hawezi akaongelea hilo. Hii ni dhahiri shahiri kwamba Chama hatakuwa na nafasi ya Simba tena, kwa sababu tunakumbuka, kama tunakumbuka vizuri, kile kipindi Chama anataka kuondoka kule alikokuwa RS Berkane, alikuwa akipokea simu na alikuwa akijibu meseji za mashabiki, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana kwamba hawezi hata kujibu message, hawezi hata kupokea, hawezi hata kujiongelea kama yeye. Kwa hiyo inatuonyesha ni namna gani Chama hayuko tayari kurudi Msimbazi. Hayuko tayari kabisa kurudi Msimbazi. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo vinapelekea sasa kuona ni namna gani Chama anamesaini kandarasi yake mpya na hataki kuzungumza, kwa sababu anaongea kukiwa na mazungumzo tayari ambayo ameyafanya na klabu nyingine hapa nchini Tanzania, ndio maana hawezi hata kupokea simu. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu ni kwamba kujua hatima ya Chama na Simba. Hatima ya Chama na Simba imekuja kudhihirika kwamba Chama tayari ana mkataba mwingine pale Jangwani wa mwaka mmoja. Kwa hiyo endelea kusalia nasi hapa Nashon TV kwa ajili ya taarifa za kimichezo, na tunakuletea mara baada ya kuzipata tunakuletea. Sisi kama Nashon TV hatuna la ziada zaidi, ni kwamba kuletea tetesi za usajili ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Nikutakia wakati mwema, sina la ziada zaidi ya hapo. Ni mimi ni Nashon TZ. Katika mitandao ya kijamii unaweza kunipata kama Instagram, Facebook, TikTok, kanipata kama Nashon TV. Tuendelee kusalia hapo kuangalia taarifa za kimichezo hapa Nashon TV, ni nyumbani kwa ajili ya kupata taarifa za kimichezo zaidi. Asante.